Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kipenzi chetu, mama yetu, naomba nitumie nafasi hii mama kukukaribisha sana kwenye wilaya yetu ya Momba. Karibu sana sana na Mungu akubariki. Nyoyo zetu zimejawa na furaha baada ya kuona umeweza kututembelea. Na kwa dhati ya moyo wangu mama, ninasikia fahari kubwa sana kuona ulipokuja kule jimboni kwangu kule kuniombea kura, na leo nimesimama mbele yako ukiwa ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia safi! Mama, kwa sababu ya muda, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana sana kwa miradi yote ya maendeleo ambayo umetuletea ndani ya jimbo la Momba. Tumepata miradi mingi sana ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Ningekuwa na muda ningeweza kutaja yote, lakini ninaamini kwa sababu ya binti yako kuna siku utakuja jimboni kwangu nitakutajia yote. Lakini yako baadhi ya mambo mama ambayo toka tumepata uhuru tulikuwa hatujawahi kuyapata. Ni kwa mara ya kwanza jimbo la Momba tumeweza kupata hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunaweza tukatibiwa ndani ya jimbo letu wenyewe. Lakini mama, ulipokuwa unashuka pale kwenye mlima kuja kuniombea kura, ule mlima saizi umepungua kwa kiasi kikubwa sana, sio kama vile ulivyokuwa umepita. Mama, umetutendea mengi, na mimi kama binti yako umeniheshimisha sana, na imeongeza matumaini makubwa sana ndani ya wananchi wa jimbo la Momba kuamini uongozi wa mwanamke. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, Mwenyezi Mungu aendelee kutukuza. Ni kwa sababu niko kwenye gari, lakini kwa heshima kubwa mama napiga magoti, ubarikiwe sana. Tunakushukuru sana kwa mambo yote ambayo umetutendea. Mwenyezi Mungu akulipe kadri ya wingi wa utajiri wake. Lakini mama, binti yako na mengi ambayo umetutendea, ni ombi tu kwa mtoto wako, maombi tu. Mama, ulipokuja pia kule wakati unaniombea kura, tulikueleza jambo moja, ni kuhusiana na geti la forodha. Mama, mkusanyiko mkubwa pia ambao tunauona hapa Tunduma. Kutoka hapa tulipo Tunduma kwenda jimbo la Momba ni kilomita 50. Kuna njia nzuri ambayo inaingia nchi ya Zambia. Tungeweza kupata geti lingine la forodha la hapa Tunduma likawa main na lile lingine likaongezeka. Licha ya kwamba tutaondoa msongamano mkubwa hapa Tunduma, lakini tutaongeza mapato kwenye halmashauri ya mji wa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Momba, lakini pia tutaongeza ajira zisizo rasmi kama tunavyoona hapa Tunduma, watu wengi wamekuja kujitafutia riziki kwa sababu ya lango la SADC. Lakini pia mama, tutapandisha GDP kwa sababu tutaruhusu magari mengi yaweze kuingia, na kwa sababu umeendelea kuboresha bandari kule Dar es Salaam. Mama Samia oye! Ombi lingine mama ni kuhusu NIDA. Mama, kukosekana kwa NIDA vitambulisho hivi vimeendelea kuwafanya baadhi ya wananchi wakose baadhi ya huduma zao za msingi. Ombi langu kwako mama, tunaomba wakati tutakuwa tunazindua daftari la kupiga kura, tunaomba waweze kuandikisha na vitambulisho vya NIDA mama. Kuna watu wa TASAF wanashindwa kupata huduma kwa sababu ya vitambulisho vya NIDA. Mama, si unaona wanavyopiga makofi NIDA, na Waziri Masauni yuko hapa. Mama Samia oye! Si unajua mama, mimi ni mtoto wa kike, naweza kubeba matatizo ya watu wangu. Kwa mama, NIDA tutakapozindua tunaomba warudie waweze kupata NIDA. Mama, niwe muungwana, mimi binti yako ni mtoto wa kike. Kuhusu maji, kwa kweli tumepata baadhi ya miradi, lakini kwenye jimbo langu mama, maji bado ni changamoto, na wananchi wachache wa Momba wamekuja hapa. Nisiposema jambo hili mama, wataenda kuniweka kitanzi. Pamoja na mradi mkubwa ambao tunausubiri kule uweze kutoka kule jimbo la Momba kuwasambazia na wenzetu wa Tunduma, naomba umpe Mheshimiwa Aweso maelekezo maalum, atuchimbie visima vya dharura mama, tupate maji kwenye sekondari zetu, kwenye vijiji vyetu kule Momba. Mama, jiografia ni ngumu, watu wanateseka kutembea mwendo mrefu kupata maji. Na kiukweli hata maji machache ambayo tumepata mama yametuongezea heshima kubwa, na kushukuru sana kwa kuendelea kunibeba. Mama Samia oye! Ngamtakumvwanjila ningo. Kuhusu barabara mama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema barabara tu za kwenye jimbo langu. Mama, naomba kalami kadogo kutoka hapa Tunduma kupita Chapwa, Msangano, Chindi. Ni kama kilomita tu 45 mama, na kuomba sana. Lakini mama, pale tuliposhuka wote mlimani, Ni kilomita 23, naomba nipate lami. Mamangu kipenzi, kuna maneno ulipokuja tarehe 23 mwezi wa 10 2020 kuniombea kula, uliwaambia wanamomba kwamba Condester hajawatumia nyie kupata kura, lakini ametokana na ninyi kwa ajili ya kupata kura. Mama, nakuhakikishia sijakuaibisha. Nimeitendea haki kazi yangu, nimewahudumia watu wangu, na kiukweli uongozi wa mwanamke umepata thamani kubwa sana. Mama, wanamomba wana hamu ya kukuona. Nikuombe siku ukirudi Songwe, jimbo langu liwe la kwanza binti yako. Karibu sana Momba. Tunakupenda sana, tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe, hatutakuangusha. Mbowe na watu wake wameshakuja kufanya mkutano kwenye jimbo langu, hawakupata chochote. Peneza Upendo alipokuja tu kwenye jimbo langu, nafikiri ndipo hapo alipoamua kuchukua tiketi. Tunakupenda, Mwenyezi Mungu akubariki na akutunze upate afya njema, na Mungu akubariki kadri ya wingi wa utajiri wake. Amina. Mama Samia oye! Twakukunda sana.